Kwingineko, muungano wa madaktari nchini KMPDU umetoa notisi ya siku 14 ya mgomo kwa serikali ya kaunti ya Kericho. Viongozi wa muungano huo wanalalamika kuwa serikali ya kaunti hiyo imekosa kutekeleza mpango wa huduma uliokubaliwa, mkataba wa majadiliano ya pamoja CBA na mfumo wa kurejea kazini uliotiwa saini mwezi Mei mwaka wa 2023.
The issues at hand that we found to be of serious concern to our members is the issue of medical cover. As doctors, Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, we'll not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, will not have any reason to be at work after the elapse of 14 days.
Nyinyi mnasema hamkuweka hizo pesa kwa bajeti. Kwa nini? Inamaanisha kwamba hamjali wafanyikazi wenu haswa wa afya. Iwapo kaunti ya Kericho haitaweza kutupa suluhisho kwa haya mambo ambayo tumeandika tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka huu saa 6 usiku kamili tutaanza mgomo wetu.